Ichumu, ichumu, chumu. Umeona kitu hicho? Umeona? Hawa wajanja.
Shabiki bwana, kwanza hivi umeamini shabiki wa Simba amebusu jezi yako?
Hawa wajanja. Eh bana, sasa kitu kikali namna hii, jezi imezinduliwa Ikulu. Ikulu ya Malawi. Hii jezi imezinduliwa na marais hawa watatu. Rais wa Tanzania mama yetu, pamoja na rais wa Malawi, pamoja na rais wa Wanayanga Engineer Hersi. Mmenielewa vizuri? Kwao ni lazima hata bwana mdogo ameshindwa kuvumilia, na ninaamini sio huyu tu, kuna hata wana Simba wengine watanunua hii jezi, watakuwa wanavaa kwenye magari yao, wanapiga tinted za maana, lakini wanavaa.
Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Na kuna wengine watanunua vyumbani mwao, watakuwa wanazurura zurura kwenye majumba yao, kwa sababu si wanajua hawataonekana, kwa sababu wanajua wakija hadharani, huyu si mwana Simba huyu, lakini watavaa nje, ndani ya nyumba na kwenye magari yao.
Haitawezekana hiyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Hilo haliwezekani bwana.
Huyu jamaa ameagizwa jezi si chini ya 500 na wana Simba wenzie. Kataa blaza, kataa.
Haiwezekani bwana. Hapana, hapana, sio kweli.
Umeona amekataa.
Sio kweli.
Ah, we sema tu.
Sio kweli. Sio kweli.
Ameagizwa jezi si chini ya 500, nimemuona.
Sio kweli bwana, sio kweli. Kama kaa.
Bwana fresh, unaitwa nani?
Bana, naitwa Saidi bwana.
Bwana Saidi, kwanza hongera kwa kuibusu jezi ya Young Africans.
Kawaida bwana, si mtani wangu bwana yule. Yule ni mtani wangu. Unajua sisi ni watani, sio maadui. Unakuja kwenye mambo kama haya, sio kwamba eti unakuja kwa ajili ya kuja kuleta uhasimu, hapana. Sisi ni marafiki, sisi mtaani tuna share vitu vingi, ila kwenye mpira tu ndio kidogo tunakuwa tofauti.
Bwana Saidi, unakubali kwamba kwenye jezi huku mnapigwa kelbu msimu yote?
Hapana. Unajua kwa mfano Yanga wana rangi zao mbili, hizo njano na kijani. Kwa hiyo ni rahisi sana kutafuta jezi na ukatengeneza kitu cha kipekee. Tofauti na ukiwa na rangi nyeupe na nyekundu. Watu wengi sana wana jezi hii. Kwa hiyo kupata kile kitu cha kipekee inakuwa ni kazi, yaani kazi sana.
Kwa hiyo katika hili kwenye rangi hapa wananchi wamefaulu.
Kwenye rangi wao wananchi wamefollow sababu wapo wachache. Kwa hiyo hata ukitaka kufyatua kitu cha kipekee unapata.
Bwana wewe kwanza umeionaje jezi ya wananchi zote tatu, kit zote ya nyumbani, ugenini na third kit?
Third kit ndio ile ya blue blue eh? Ile ndio naona iko best sana kwa sababu kwanza haipo kwenye ule uyanga yani. Kwenye uyanga ipo lakini sio sana. Ila hizi zingine mimi naona za kawaida tu hizi.
Hizo zingine za kawaida.
Za kawaida tu. Ile ya blue blue sio blue gani ile kidogo afadhali.
Mbona ni kama ya kijani ile imeenda sana?
Hapana, hapana. Asikwambie mtu. Angalia ile nyeusi nyeusi ile.
Ile pale.
Ile ndio yenyewe ile. Lakini hizi zingine zote njano na kijani hizi hamna kitu mzee.
Bwana, kwanza ulijisikiaje baada ya kuona wananchi jana wameshusha mzigo na mzigo unaenda huko mitandaoni?
Kawaida tu. Kwanza mimi nilipoona niko nyumbani. Sikujua kama wanafyatua muda ule. Kwani kwangu mimi ilikuwa kama vile surprise niseme, unaona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona mbona hichi kitu kama sikielewi hivi. Kuangalia kweli nikaona kweli wamefyatua. Alafu wako Malawi nikaona kumbe wana wameamua kufyatulia nje fresh tu.
Hawana baya.
Hawana baya.
Unawaambia nini uongozi wako?
Uongozi wangu mimi najua muda si mrefu na sisi tutatoa kitu.
Bwana,
Kwa hiyo mimi najua hatuwezi kufeli. Tutatoa kitu cha maana.
Akili ametoa miezi 6, yeyote ambaye atatoa jezi katikati ya hiki kipindi basi ishi yake imebuma.
Nani huyo?
Akili.
Akili ndo nani huyo? Simjui huyo.
Haumjui huyo.
Simjui.
Mtani wako.
Hapana, simjui.
Mtani wako huyo.
Simjui mzee.
Mtani wako.
Hamjui.
Ametoa miezi 6.
Mimi simjui huyo bwana.
Basi sawa, umjui bwana, kuna shabiki wa Yanga ametoa miezi 6.
Kwamba
Atakayefyatua jezi hapo, issue imebuma.
yani anafyatua
Mzigo wa Wendi, yani atakayetoa jezi mzigo wa Wendi.
yani iwe wa Simba au Yanga au vipi?
Yani akitoa jezi mzigo wa Wendi.
Mimi najua kwamba ndani ya miezi 6 unatoa jezi ya nini? Kwa sababu ligi si ndio inakuwa nasi tunatumia ule uzi ambao umetoka au
Yani unaona sasa hivi Yani kuanzia hii leo miezi 6 mbele atakayetoa jezi hapa katikati, jezi haziuziki.
Sio kweli. Kivipi yani? Kwa sababu kuna timu nyingi.
Sasa si hao soko ameshaliharibu jamaa.
Kwani watu wote watavaa Yanga? Mashabiki wa Simba watavaa jezi ya Yanga? Wa polisi, wa Mtibwa?
Hawa kizuri kinapendwa.
Hapana, sasa yani kwamba shabiki wa Simba avae jezi ya Yanga kwa sababu nzuri.
Simeona wewe umeibusu hapa jezi ya Yanga.
Yule jamaa wangu mimi nimefanya tu vile kwa sababu ya urafiki, unajua eh?
Na unasema humjui.
Na simjui ila mimi najua ni wote ni ndugu zangu, unajua eh? Sisi mashabiki wa Simba na Yanga wote ni ndugu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tunapokutana kwenye pilika pilika kama hizi, haina noma, tunaenda sawa tu.
Bwana wenzako wanaitika pale, unaona watu wanasogea, jezi zimeanza kuuzwa tangu saa 12 hapa. Wananchi kweli jambo lao limefanywa
Jambo lao linaenda vizuri na nasikia sasa hivi kidogo wamefanya foleni isiwepo kubwa hapa, naona wamegawagawa. Kwa hiyo jambo zuri, watu wengi watapata. Nafikiri tena ule upigaji ulikuwa unafanyika ule watu wanauziwa jezi mpaka 200,000 ule, sasa hivi utapungua kwa sababu kipindi kile ilikuwa ziko sehemu moja.
Bwana, mzigo hapa unauzwa 40,000 bei ya reja reja.
Kwenu nyinyi huu mzigo mkiwekewa bei hii hamtaumia?
Mzee baba asikwambie mtu. Yaani mtu chake. Simba hata wakitengeneza jezi ya gunia wauze 50,000, sisi tunanunua tunavaa.
Mnaenda nayo.
Tunaenda nayo sababu ile ni timu yetu. Hatuwezi kuiacha yani popote tunapoenda. Hata wakishusha kaniki sisi tunavaa mzee.
Hata wakishusha Bwana, kuna raha gani ya kuvaa jezi ya timu yako kama hivi ambavyo umeutinga huu uzi wa Visit Tanzania?
kaniki sisi tunavaa. Yaani kwanza asubuhi nimeamka nikasema leo navaa jezi ya Simba. Nikaipiga pasi, nikaivaa. Sasa bahati mbaya nikakutana na mwanangu jamaa moja hivi hapa Mzumbe, akaniambia tuanze Jangwani mwanangu, kuna kitu naenda kufanya. Sasa wakati nafika hapa nikaona da, nimepiga uzi huu niko peke yangu, lakini nikaona fresh. Siku zote unajua sisi wanaume tunakuwa wachache ila wale wenzetu tunakuwa wengi. Hivyo hivyo.
Na bwana, juzi alipewa tenda yule ambaye mlikuwa mnafanya naye mwanzo, wamemtema. Unategemea nini kutoka kwa muuzaji wenu, msambazaji wenu wa jezi mpya wa sasa hivi?
Sisi tunaenda pole pole. Yaani sisi tunasogea yani hatua kwa hatua. Tulikuwa kwa yule jamaa, kuna yule jamaa mwingine ameingia, naye akifanya vibaya tunamweka pembeni. Yaani sisi tunaenda juu. Hatuanzii juu kuja chini, tunaanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo mimi na uhakika Simba wana safari nzuri sana kuliko
na yule jamaa ameanza kuuza jezi ya Yanga jana.
Nani huyo? Yule jamaa? Yule jamaa lazima afanye vile kwa sababu tena hana cha kufanya. Hana cha kufanya. Lazima afanye vile ili mambo yake yaende.
Bwana Saidi, mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana bwana.
Bwana mimi.